Kufanya mabadiliko kwenye Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Amependekeza kwamba wale makamishna wanne wakiongozwa na Juliana Cherera waweze kurejeshwa kazini. Masuala kama hayo pengine na kufunguliwa kwa sava yataweza ku
Jambo la muhimu ni wamekubali mazungumzo.
Naam.
Na katika ile mazungumzo wataweka ile agenda ambayo watatumia, na upande wote mbili watakaa chini, lazima wasikize, waseme ya kwamba hili jambo ni la kutatanisha, lazima tuangalie hili jambo, lazima tuzungumzie. Na katika hilo mazungumzo itakuja na kuelewana ni lipi wanaweza timiza sahi na lipi pengine wanaweza fanya baadaye. Kama ile marekebisho ya IEBC, mimi nafikiria hiyo hapo mahali ndio tunatakana irekebishwe mapema sana kabla hatujafika karibu na hiyo uchaguzi mwingine, kwa sababu kila mara tunaenda uchaguzi tunatoka lawama iko na lawama inatokana na nini? Na usimamizi wa kupiga kura, na hiyo ni jambo ambalo linaendeshwa na IEBC. Kwa hivyo tunataka kuangalia makomishona ambao waliondolewa kwa sababu wanasema wamechukua msimamo fulani. Hatujui kama hayo mambo inaweza endelea hivyo ama itazungumuza. Tukizungumzia kikatiba au makomishona wakina Wafula Chebukati na wengine au asamu yao ilikuwa imeisha. Kwa hivyo hao wengine ndio walikuwa wameingia tu, muda wao bado, lakini kwa sababu ya msimamo walichukua katika uamuzi wa kura wakatimuliwa. Na mimi nafikiria hiyo ni swala nyeti, lazima lizungumziwe na marekebisho katika tume ya uchaguzi lazima iangaziwe kabisa, kwa sababu mara nyingi ile maswali tunaangazia every election ni yale yale yale. Inamaanisha ya kwamba kuna wakora katika ile tume ambao wanaleta wanafanya kura isikuwe ya ukweli na haki. Yeah.